Kama kawaida kuna watu huwa hawakosekani kwenye matukio haya. Leo ikiwa ni siku ya mwananchi, jamaa hapa tukimwona kofia ni nyumba, lakini pia akiwa ameshikilia nyumba. Bwana, kutokana na vitu ulivyo navyo nimekosa jina la kukuita.
Mzee wa nyumba, mzee wa nyumba.
Mzee
Mzee wa nyumba.
bwana.
Mzee wa nyumba. Kama unavyoelewa namba 6 imeingia mjini, hawezi kukaa kwa nyumba ya magumashi magumashi. Namba 6 ulinzi na usalama unazingatiwa kama unavyoona, tumedamshi ile mbaya.
Vyumba vingapi? Vyumba vingapi?
Hii nyumba ina vyumba vitatu. Ina vyumba vitatu, ina dining room, ina sebule za kutosha, ina vibambaza vya kutosha, ina ulinzi wa kutosha. Kama unavyoona.
Friji lipo ndani humo friji.
Friji, yani hii nyumba unavyoiona manake atakaye kuja kuhamia, anahamia manake akija na vitu vyake, package yote imekamilika kutoka GSM.
Yaani mabati,
Bati kama unavyoiona hiyo hapo.
bati GSM.
Kama unavyoona vingamuzi vya Azam TV, manake akiingia humo ndani burudani kama zote yani. Tairi za kutosha, tairi za kutosha, hakuna kisingizio hapo. Hapo hakuna kisingizio, yani wajipange tu. Wajipange tu kumtimua mpangaji kama alikuwa amekuja kwa hela ndogo.
Baba, Fiston Kalala Mayele ameondoka. Kuna surprise tano ambazo tumeambiwa hivi leo zipo. Hizo surprise tano anaweza akawepo mbadala wa Mayele ama waliokuja wanaridhisha.
Yaani kwamba Yanga wanavyoizungumzia Yanga, yani Yanga kama jiko la kuni. Maana kuni yoyote itakayokuja kuingia kwenye moto ni moto ule ule, yani chochote kitachopikwa lazima kiive. Yaani Yanga hata mimi nikivishwa jezi nikiingia pale nikicheza namba 6, namba 7, namba 8 na upiga mwingi, yani kama Fiston Mayele.
Bwana.
Yoyote atakayebakia ndio huyo huyo.
Mpaka
Alafu hakuna cha mbadala, hakuna cha nani. Wewe ingia ndani uone maajabu yatakayotokea leo. Yani hakuna cha kuongea, hakuna cha kusubiri, hakuna cha kupoa. Yaani tulikoishia ndio tunakoendelea. Sisi tumesajili kikosi, sio kikosi cha kuchukua, sio kikosi cha kuchukua nini wala cha kumfunga nani wala nani. Si kikosi tulichochukua, yani kikosi chetu sisi nataka nikutajie. Hiki kikosi kinaenda kubeba ngao ya hisani. Hiki kikosi tulichosajili kinabeba kombe la shirikisho. Hiki kikosi tulichokisajili sisi linaenda kubeba yani kombe hili unaloliona wewe la Afrika, yani kombe tunavyozungumzia Afrika Mashariki yote ndio tunayo kikosi chetu sisi. Kikosi chetu sisi sio cha kumfunga mtani, si kikosi chetu cha mafanikio. Na ndio maana unavyoona mwaka huu tumefika mbali na tunaendelea pale pale tulikoishia.
wengi wamekuwa wakizungumzia Skudu, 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 Skudu. Vipi kuhusu
Baba, udambu udambu, Morrison mwenyewe anamjua na ndio maana akamtembelea kambini. Kumbuka Morrison hayupo, lakini aliposikia neno Skudu kwa sababu ni ticha yake, na ndio maana akaja Tanzania, akarudi akaenda kuangalia, kwenda kuongeza ongeza udambu udambu, na yeye alikoenda huko aendelee kwenda kufanya mambo yake. Na hii ndio Yanga. Yanga ni ushirikiano. Yanga inapenda watu, hata ukiondoka Yanga usiondoke kwa mabavu.
sikumaliza, nilitaja Skudu ukanivaa, naam. Lakini wamekuwa wakitaja sana Skudu. Vipi kuhusiana na wachezaji wengine?
Kwanza ni ujio wake Skudu, ni ujio wake ambao ni ujio ambao yani kwamba ni special afu ni surprise. Yani Watanzania na sisi wananchi kwa ujumla wote tumempokea, na ndio mchezaji pekee ambaye yani ukimuuliza mchezaji pekee Tanzania ambaye amepokelewa kwa nderemo, shangwe na vifijo, yani ni Skudu peke yake. Kwa sababu gani? Ana kasoro aina yoyote, huwezi kumbeza umri wake, performance yake yani ya mchezo, yani ukizungumzia uwanjani jinsi anavyocheza, nidhamu nini, ana mbambamba, ana kungatangata, ana kutematema, yani huyo ni mpira kazi, mpira burudani, yani mpira udambu udambu. Unapojua udambu udambu yani kama anasheki, hapo ni mapiano ya kutosha.
Nipe list ya ubingwa hapo, nipe list ya ubingwa.
List ya ubingwa kama unavyoelewa nyuma kama kawaida. Tunamzungumzia Diarra. Kuna kina ndugu zetu waliotokea Tanga. Hapo tunamzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto. Yani hapo yani mkoa ni manake ni Tanga huko unazungumzia. Hapo unapozungumzia ingizo jipya hili manake wakina Gift, wakina yani sisi yoyote aliyokuja alipo namba 1 mpaka namba 9 kwa fulani wako naye hapa siwezi kukutajia.
Nipe namba 1 mpaka namba 9.
Kwa fulani wako naye hapa siwezi kukutajia, itakuwa ni uongo kwa sababu Yanga yoyote atakayemcheza namba yoyote na anacheza. Yoyote anacheza, itakuwa ni uongo tu ningekupangia kikosi. Na ndio maana unavyoona Mkude, unamzungumzia Mkude. Yaani usimzungumzie Mkude, hiyo unazungumzia taifa lingine. Alafu wewe huwezi kusema eti mtoto wangu huyu hana nidhamu, wakati wewe nyumbani kwako uchafu wa kutosha, kila siku ugomvi. Nidhamu inaanzia nyumbani.